Kuna matunda mengine ndugu yangu. Anyway, just joking. Mimi siamini Mzee Shayo ananipiga mawe. Mzee Shayo alichokifanya sawa, kinaendelea tu kutoa fursa kwa vijana wengine kuamini kwamba nao wanaweza wakakua kupitia social media, kuna message wanaweza wakaiongea ikafika kwa watu. Message aliyoiongea mimi sijaichukulia negative, na ndio maana umeona mimi sijibizani naye, mimi sibishani naye, siko hapa kuonesha kwamba wewe unanikosea sijui na nini. Napigiwa masimu na watu sijui nimshtaki Mzee Shayo, namshtaki kwa nini? Mimi nitakuwa wa kwanza kusemwa. Wamesemwa watu wengi sana. Kuna wasanii manguli hapa Tanzania kwa kusemwa. Mimi hata sijaanza kusemwa bado. Natamani hata wajitokeze wengine wengi waniseme. Lakini focus yangu ya kwanza ni kwamba hata Mzee Shayo amenionyesha kwamba mtandao una nguvu. Hivyo ananidhihirishia kwamba ninayo fursa ya kumuonesha kijana kupitia mtandao. Sasa hii fursa haitokuwa kwenye kumkandamiza kijana mwenzake. Hii fursa itakuwa kwenye kuhakikisha inamsapoti na kutoa nguvu kwa kijana mwenzake ili kutumia mtandao kutengeneza ajira. Basi.
Nifuatilia comment kule Koi, watu wa Arusha wana catch sana mambo. Uzuri wewe mtu wa mizunguko sasa unaweza ukaenda Arusha, kuna watu wakaichukulia vibaya kwamba Mzee Shayo ulikuwa unamfanyisha shows na ulikuwa humlipi. Hebu ambia watu wa Arusha wapenda shari pia unawajua. Ulimlipa bwana Mzee Shayo sijui?
Watu wa Arusha ninachoweza kuwaambia kwa sasa, Hot 70 unaweza ukaishinda ukiingia kwenye challenge. Yani this is the phone that inaweza ikaja bure. Ingia tu kwenye challenge watu wa Arusha. Na mimi nikwambie, hamna watu creative kama watu wa Arusha. Niamini mimi. Talented kinoma noma. Kwa inawezekana hizi Hot 70 zote tunazosema 40, watu 30 wakatoka Arusha. Kwa watu wa Arusha ni wasii, hii ni fursa kwenu. Create challenge, hakikisha wajishindia simu, unashinda ajira, unashinda fedha ya taslimu za Kitanzania, unaingia kwenye mfumo wa kutengeneza content kidigitali zaidi. Maisha na AI ndio ninachoweza kuambia.
Okay, maisha na AI safi sana Koi. Lakini ukijaribu kuangalia pia kunaonekana kama kuna chuki binafsi kwa wasanii ambao umewatengenezea mazingira. Na sijajua hii inasababishwa na nini. Na hii pengine labda mbalimbali tunaona chuki binafsi kwa sababu mpaka mtu inafikia sija anasema kwamba inawezekana vipi mtu akanunua range ya milioni 70 80 alafu anakaa nyumba ya kupanga 600,000.
Wasanii gani ndugu yangu? Kama yupi? Msiwajaze watu chuki bwana.
Hiyo inasababishwa na nini sana sana?
Msiwajaze watu chuki. Wasanii ambao nasema eti wanaweza wakawa na chuki na mimi siwaoni. Hamna hata mmoja. Sioni, mimi sioni wasanii ambao wana chuki na mimi. Sioni. Ambao wasanii ambao nimewapa fursa mimi sioni hata mmoja. Mimi na focus na watu ambao wananipenda, na focus na watu ambao wananionyesha positive energy. Na ndio maana mimi nimefocus na Infinix. Very positive energy. Tuna blend pamoja, tunatoa fursa kwa vijana, positive energy. Yaani mimi na focus na someone ambaye analeta faida kwa vijana wa Kitanzania, period. Si focus na mtu ambaye kwanza wewe unamjua mtu ambaye hakupendi. Wapo watu kibao ambao hawakupendi na huwajui. Kwa ukitaka kufocus na mtu ambaye hakupendi, technically hutofanya mambo ya msingi. Mimi na focus na Infinix Hot 70, na focus na Hot 70 Creators Challenge, na focus na kijana wa Kitanzania kujishindia Hot 70, kujishindia hela, kujishindia ajira, na focus na Yas na Mogo.
Na Mogo.
That's my focus. Biggest focus.
Ulipokea ushauri wa Njenyigwe?
Angel.
Eh.
Afu, sasa watu wasichokijua, Angel is one of my best, best young sister. Best kwa sababu gani? Mi na Angel we come a long way. Tumetokea mbali sana mi na Angel. Tukiwa wote ni dancers. Kama ukiangalia nimemkomentia pale kwenye post yake aliyopost. Nimwambia mimi sina ugomvi na mtu. Kama kuna mtu kaposti kitu kuhusu mimi, haimaanishi na ugomvi naye. Inawezekana yeye ana jambo kuhusu mimi, ila mimi sina ugomvi naye. Kwa Angel ushauri wake wa kwamba tupatanishwe sijui na nani na nani, naona ni ushauri mzuri, lakini sasa huo ushauri unatakiwa uende kwa watu wanaogombana. Mimi sijagombana na mtu. Mimi nimependana na Hot 70. Mimi nimependana na Hot 70 Creators Challenge. Kwa mimi I'm all about love. Yani mimi siko kwenye ugomvi kabisa. I'm all about love and positive energy. Yani mimi niko hapa kuhakikisha na spread love. Lakini Angel Angel ni mdogo wangu, natamani naye nifanye naye kitu, au pia nitafanya naye dance challenge. Sinaweza jamani, na mimi naweza nikahusika kwenye hii challenge jamani, na mimi nika create, si ndio? Alafu jamani, tuwakumbushe ni creators. Hatujasema sijui comedian, hatujasema sijui nani, a ni creators.
Comedian, no, yote.
Wewe ni dancer una create, wewe ni actor, actress una create, Au unatoa ushauri, educational creation.
Au unatoa ushauri.
Wewe as long as you are a creator, a digital creator, hii challenge ni ya kwako. Natamani kuwaona wale watu ambao therapist, wale watu ambao wanaongea mambo ambayo yanabadilisha mindset za vijana wengine in a positive way, wakiingia kwenye hii challenge na nguvu kubwa sana. I believe tunaweza tukapata watu kama hao. Mi Infinix watahakikisha wananipa nguvu tuiaminishe jamii yetu pia. Hawa watu wenye educational content wanaweza wakapata mileage pia.
Pia.
Believe me, kwenye hii hapa, hii challenge hii, you will see them. Wanaweza, naweza kafanya. Ndio maana hata sisi kwenye hichi ni kitu cha msingi sana. Tunatazama nini ili mtu aingie katika wale top 40?
Top 14.
Tunaangalia quality ya production ya hicho creation iliyoifanya, lakini pia context. Hatuwezi chukua tu ili mradi wewe umecreate, umetukana, umedhalilisha, umefanya kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii yetu eti kwa sababu kimepata numbers. No, no, no. Numbers tutaziangalia, lakini zitaambatana na hivyo vitu vya msingi. Quality ya production yako na hicho ulichokifanya, mantiki yake ni nini? Usije ukawa una lengo baya alafu sisi tukakuchukua kwa sababu ya numbers. Sisi hatupo hapo. Mwandishi mmoja tu ndo anauliza maswali, wengine wote wamemsingizia wewe. Ukiamka asubuhi ukaanza kucreate, amini hilo wazo lako ni la muhimu sana na linaenda lina mantiki, watu wanalihitaji hilo wazo. Mimi ninachotamani watu wajue, hata mimi nikisimama kusema nimemwezesha kijana fulani, nimemsaidia kijana fulani, trust me, it is just a platform. Simsaidii kijana kuwa na kipaji, hicho anatoa Mungu, hicho hata mzazi wako hawezi kukupa. Kwa kama una kitu unakifeel ndani, una uwezo wa kukifanya, please come out and do it. No one knows the next big thing, maybe it is you, au una underestimate hicho kitu ulicho nacho. Kwa please bring it out, njoo uoneshe idea yako. Hatujui what is best out here until it has come out. Hakuna anayejua kilicho bora hapa nje kwenye content, ulimwengu wa content, mpaka kimetendeka. Na ndio maana mimi natamani majukwaa mengi sana ya kusapoti hawa vijana. Kwa sababu gani? Tukisapoti wengi tuwezavyo, ndivyo tunavyoweza kupata wengi bora tuwezavyo, kuliko tukisema tukachagua fulani anajua, fulani ajui, fulani anajua, anajui. Hao tunaosema anajua ajui, tumewajua baada ya wao kufanya. Kwa we need to go there and make sure tunawaenable wale ambao hawajafanya wafanye, ili tuweze kupata hiyo cream ya wanaojua ambao na ambao tunaona hawajui. Kwa please usiji underestimate, don't downgrade yourself. Usijiwazie kwamba mimi nikija nita